Kupitia safu ya mitindo lakini na burudani, nimepata story kuhusiana na Fahyma pamoja na Kim Kardashian katika muonekano wa vazi moja, ambako watu wengi wamesema kumbe Fahyma alianza kabla ya Kim. Kim kamwiga Fahyma. Tarehe 28 ya mwezi wa 5 2020, Fahyma aliwahi kutupia vazi ambalo umelienjoy katika screen yako, na Kim Kardashian naye akalitumia juzi ambako ilikuwa ni kwenye tarehe 12 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tunayesema kwamba kamwiga mwenzake ni Fahyma ama ni Kim? Mimi nataka nikujibie kwamba ni Kim Kardashian, cause Fahyma alianza before Kim Kardashian, na ni kwa sababu tu kibongobongo tumekosa ile aiba ya kuweza kusifia cha kwetu kwanza na kusupport cha kwetu kwanza. Lakini mimi nikasema isiwe tabu, why don't I share na wewe nikufukulie fukulie hivyo ambavyo vifahamu kuhusiana na Kim pamoja na Fahyma, kuonekana kwamba Fahyma kumbe ana kitu ndani yake, lakini amekosa support kuanzia kwenye Baraza la Sanaa Tanzania, lakini pia amekosa support kwenye arts mbalimbali, lakini kuandaliwa kwa mashindano ya mitindo na ubunifu ambazo hizi zingefanya basi media zote ziwe active na tuweze kufahamu kwamba kuna sehemu kumbe tuna mtu fulani ambaye anatuwakilisha sehemu fulani. Yani ndio utofauti uliopo. Basi na mimi nikasema isiwe case niweze kukusogezea hii story, nikueleze mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii uweze kuyafahamu. Na mimi nikashare nawe hii story kuhusiana na Fahyma pamoja na Kim Kardashian katika hayo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Is the popping popping story right now katika vazi hilo la kufanana ambako Fahyma ameweza kujivunia kwa kupata ushindi na kupongezwa na watu wengi kwamba alishawahi kufanya before Kim Kardashian, kwa hiyo anapata congratulations zake. Lakini kama kungekuwa kuna awards na kungekuwa kuna tamasha ama ingeandaliwa basi ubunifu siku fulani iwe ni siku ya ubunifu na mitindo, kila mwanafashoni anatokea pale anaonyesha ubunifu wake, mitindo yake na vitu kama vile zitafutwe awards waweze kupewa, ingekuwa inasaidia zaidi kutuwakilisha zaidi katika mabara mengine. Mimi ni Mtetena wako Ania, na subscribe, turn on notification. Bye bye.